Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo ameongoza zoezi la ugawaji hati 35 kati ya 3,000 za viwanja Kigamboni, ambapo zoezi hilo litakuwa endelevu ndani ya siku 25. Akizungumza katika zoezi hilo, DC Bulembo ameyasema haya.
Mimi pamoja na viongozi wenzangu tulioko hapa katika manispaa yetu ya Kigamboni, ukiweka malalamiko matatu, la kwanza ni upatikanaji wa hati. Wananchi wengi wana maeneo yao, upimaji umeshafanyika, lakini kupata hati imekuwa kidogo ni changamoto. Kwa hili ambalo leo mmekuja kulifanya hapa, sisi kama manispaa ya Kigamboni tunawashukuru sana. Na kamishna msaidizi, nimekuwa nikipokea simu nyingi, meseji nyingi wakiniuliza, mkuu wa wilaya, naomba uniunganishe na watu wako wa ardhi. Nikimuuliza changamoto yako ni nini, anasema na swala langu la hati naona kama wanalikalia kalia kimya. Sasa niwaombe, natambua Kigamboni watu wengi wana maeneo, walioko ndani ya Kigamboni, walioko nje ya Kigamboni na hata nje ya nchi hii ya Tanzania wana maeneo Kigamboni. Tuna siku 25 watu wako hapa, tuitumie inavyotakiwa kupata hizi zetu. Wanaenda kufanya mafaili, kuyabadilisha mafaili 350,000 kutoka kwenye analogia kwenda kidigitali. Hilo ni jambo lao la pili ambalo linaweka hapa katika siku 25. Lakini nimetangulia kusema watagawa hati 3,000 katika manispaa yetu ya Kigamboni. Na kama itawezekana hata mkazidisha na 3,000 mfanye. Tunaamini hakuna mwananchi yoyote Dar es Salaam ambaye hana eneo Kigamboni. Kwa hiyo tuweze kufanya, na hii itakuwa inavutia wawekezaji, lakini kuepusha migogoro. Lakini vile vile upimaji uliokwama. Kama kuna upimaji mtu walianza kukupimia wakapotea hawajarudi, niwaombe sana wananchi wa Kigamboni tufike hapa. Hiyo changamoto itakuwa inaenda kutatuliwa kwa uharaka zaidi. Wametufata hapa, na ametangulia kusema hapa mtu mmoja kwamba hiki kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 119, peji 119 mpaka 21, kuhakikisha wananchi wenye maeneo yao wanapata hati zao. Kwa niwaombe sana, kumekuwa kuna kasumba tunapokuwa wanawafuata wananchi hamuonekani. Wanapoondoka sasa kurudi kwenye maeneo yao ndo hati zinakuwa sasa zinapamba moto. Na hapa naomba niwaelekeze wenye viti wa mitaa yote, watendaji wa mitaa, wakata, waheshimiwa madiwani, kufikisha hizi taarifa kwa wananchi wetu. Leo tuko Mji Mwema. Hapa Mji Mwema ni center. Watu wa Mji Mwema wanaweza wakachangamkia hii fursa. Lakini vipi mtu ambaye yuko kule yale yale Puna, yuko Buyuni, yuko Golani, hawezi kupata hizi taarifa, atazipata kwa viongozi wake wa mitaa. Kwa niwaombe sana viongozi wa mitaa yetu, mko hapa mnanisikia, baada ya leo mwende mkatangaze kwa wananchi wote wenye uhitaji wa hivi vitu ambavyo vinafanyika hapa. Kama ana upimaji uliokwama, kama anahitaji hati, wafike ili waweze kupata kile kilio ambacho kimekuwa kikiwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiki tunachokifanya hapa pia, kamishna msaidizi, kinaenda kutupunguzia sisi migogoro ya ardhi ambayo tumekuwa tukiendelea kuipunguza, nikishirikiana na wataalamu wako wa ardhi, na wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zoezi hili ni muhimu sana ukizingatia katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ndio halmashauri pekee ambayo imebaki na ardhi kwa Dar es Salaam, na kwa mantiki hiyo kama umilikishaji utakwenda polepole, kuna kila dalili ambazo inaonyesha tunaweza tukatengeneza makazi holela ambayo hayajapimwa, tukatengeneza informal settlement nyingi. Niwashukuru makampuni ambayo yanajihusisha na upimaji wa viwanja, lakini na makampuni ambayo yamefanya vizuri katika upimaji, kwa maana ni wadau muhimu katika kuisaidia serikali katika kupanga, kupima na kumilikisha viwanja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu tuanze zoezi hili tulianza kama ambavyo nimesema katika manispaa ya Temeke. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu tuanze katika manispaa ya Temeke ni kwamba zoezi hili tumelianza tarehe hiyo kwa mkoa wote wa Dar es Salaam. Ila kwa maana ya kuweka kambi tumeanza manispaa ya Temeke. Na mpaka sasa tangu tuanze kwa hizo siku 18 zilizopita tumetoa hati zifuatazo katika wilaya mbalimbali.
Katika wilaya ya Ilala zimetoka hati 190. Katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni zimetoka hati 828 na hawa ndio wameongoza. Kinondoni wametoa hati 241, Ubungo wametoa hati 496 na Temeke wametoa hati 510 na 521. Kwa hiyo jumla ya hati 2276 zimeshatolewa tangu tuanze zoezi hili, na hii tuko wilaya ya pili na siku ya kwanza katika kuweka kambi. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama wataalamu tunaomba ushirikiano wa kutosha kutoka kwa viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, kutoa taarifa kwa wananchi kwamba mwananchi yoyote ambaye amepimiwa kiwanja chake kina plot number na block anatakiwa kuwa na nyaraka zifuatazo. Cha kwanza, anatakiwa afike hapa ajaze fomu namba 19, fomu ya kuomba kumilikishwa. Lakini pili, anakuwa na ile fomu yetu ambayo inathibitishwa na serikali ya mtaa pamoja na majirani kwamba hicho kiwanja anachoomba kumilikishwa ni cha kwake. Lakini cha tatu, anakuja na namba ya kitambulisho cha NIDA au anakuja na kitambulisho cha NIDA. Na kama kiwanja hicho amenunua, anakuja na mkataba wa mauziano, sale agreement. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akifika na nyaraka hizo kwetu pale, cha kwanza atapewa bili ya 20,000 atalipa. Akishalipa bili hiyo, atapewa bili ya umilikishaji atalipa, na atapatiwa hati miliki yake siku hiyo hiyo.